Ahwalul musnad ilayhi, hali mbalimbali zinazofanyika na kutumika kwenye almusnad ilayhi ambaye ni mubtada. Anasema almusnad ilayhi inakuwa kwenye moja kati ya mambo manne. Yakunu liwahidin min hadhihi al-umuri al-arba'ati. Musnad ilayhi, sitarajii kusema musnad ilayhi alafu nikawa sijaeleweka. Sawa jamani? Sitarajii kwa sababu nishatoa mfano karibu mara tatu, nimesharudia mara tatu kwamba anakuwa yule musnad ilayhi kwenye moja kati ya mambo manne ambayo yeye kataja kwenye beti yetu hapa ikhtisaran, kayatamka kasema alhadfu lisawni walilinkari walihtirazi au alihtiyari au likhtiyari. Imma musnad ilayhi anaweza akawa alhadfu ay mahdhufu moja, anaweza akawa mahdhufu moja, walilinkari mbili, walilihtirazi tatu, walikhtibari nne. Sasa utaona alaka kubwa baina ya masomo ya nahwu na sarfu na balagha. Yule mubtada ana hali nne kwenye elimu ya balagha, ana hali nne. Hali ya kwanza alhadfu, hali ya pili inkaru, hali ya tatu ihtirazu, hali ya nne nini? Ikhtibaru. Kwenye beti imetamka hapo alhadfu lisawni walilinkari walihtirazi au likhtiyari au lilikhtiyari. Tunaanza na alhadf. Alhadf Kiswahili nini? Kuondosha. Kwa maana panawezekanika bila mjadala wote almusnadu ilayhi akafanywaje? Akaondoshwa. Akaondoshwa bila mjadala wote. Na kuondoshwa kuna njia mbili, au panakuwa wayakunu bi amrayn ithnain. Kuondoshwa kuna hali mbili. Kwanza, sehemu ya kwanza qabiliyatuhu lilhadf. Kwanza ile musnadu ilayhi yenyewe kukubali kuondoshwa, yani inakubali kuondoka pale, inakubali, yani vikiangaliwa vigezo inakubali kabisa iondoke. Qabiliyatuhu lilhadf, kukubali kwake kuondoka. Hiyo ni hali ya kwanza. Tunaiondosha musnadu ilayhi kwa moja.